Yedede basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, tunagonga na sehemu safi ya 14 ya mzigo bomba sana wa LOVESONG of Illusion. Hii inapigwa na Faru DJ kutoka ZC Production Jumba la Burudani. Sasa hebu tuendelee kusonga mbele na utamu wa Vanilla. Kumbuka ni miongoni mwa zile kazi bomba sana ya pa hii, tutaipiga mpaka mwisho, kwa endelea kutulia hapo. Basi tunaanza pale ambapo tuliishia katika sehemu ya 13. Wasema ni baada ya Mkali kupata taarifa ya kwamba anatakiwa kae mbali sana na bibie, kwa sababu endapo ataendelea kung'ang'ania kuendelea kuishi na bibie, hatima ya maisha yake yote iko katika mikono ya bibie, na hii ni kutokana na maneno ya Chuntai, yani yule witch doctor ndo ameamua kutoa mwongozo huo. Ilikuwa inamuumiza sana Mkali katika akili yake, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo ni kama vilikuwa vinaendelea kujengeka katika akili yake, lakini kwa sasa ameshaambiwa kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia yeye ni kukaa mbali na huyo bibie ambaye anafahamika kwa jina la Keira, kwa sababu hatari ya maisha yake yote itakuja kuteketea tu pindi ambapo atakuja kukaa na Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Keira. Basi alikuwa ni kasafari kwa kuhakikisha wanatafuta nafasi ya kuendelea kurejea nyumbani, lakini kumbukumbu zilikuwa zimetawala katika akili ya Mkali ya kwamba inakuwaje mtoto kigoli kama huyu anapoteza nafasi ya kuwa nayo. Hii inamuumiza sana bwana mdogo Prince Yuni. Pande wa pili kwa Mkali aki safari amefungiwa katika kichupa fulani. Unajua kuweka kwenye kichupa. Ah, mwamba amewezwa kweli. Basi moja kwa moja safari wanaleta katika jumba la kifalme na Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni anaingia katika jumba la kifalme, lakini kumbukumbu za babake zikiwa zinampita ya kwamba hakikisha unajitahidi kuweza kucontrol hicho kitu ambacho kinaingia katika mwili wako, kwani huenda kinaweza kukupa nafasi ya kujifanya uendelee kwa bomba zaidi. Basi katika baraza huko kulikuwa kuna majadiliano mbalimbali juu ya masuala ya kisiasa katika nchi, lakini ni kwamba mzee ni kama mtu ambaye amelala tu, lakini ghafla anakuingilia Prince Yuni kwa mara ya kwanza tu. Mwanaume anaingia katika baraza na kutoa pointi ambazo kikweli zinamshtua sana mzee. Anasema pamoja na kwamba discussion ameingilia katikati, yani kadandia treni, lakini ana mengi sana ya kuwajuza. Anasema lazima wahakikishe watengeneza nafasi ya kuwafanya wanakijiji wanapata chakula, na hii itawapa nguvu kubwa sana kisiasa na kuendelea kuaminika, kwa sababu tofauti na hapo itakuwa ni kama taifa ambalo linaangamia tu. Ili mfurahisha sana mzee, anamwambia tulia, unajua mwanangu anaongeaga vitu vyenye pointi kubwa sana, hivyo tutafuata kile ambacho amekisema Prince Yuni, na hapo ndo mwisho wa kikao, hakuna cha kujadiliwa tena. Basi upande wa pili kwa bibi sasa, akiwa ameshabadilisha mavazi, anaingia katika eneo ambalo anapumzika na kuta tayari Prince alikuwa ameshaingia ndani. Hapa Mkali amekuja kumwambia bibi tu kitu kimoja tu, ya kwamba kwa saizi amuhitaji katika jumba la kifalme, lakini bibi anadai ya kwamba yeye ataondoka kwenye jumba la kifalme pindi ambapo ataweza kurejesha kumbukumbu zake, na hii inamuumiza sana Mkali kwa sababu ameshaambiwa anatakiwa akae mbali sana na bibi, hivyo alikuwa anamtaka bibi aweze kutoka katika jumba la kifalme, lakini bibi anasema kwa wakati huu hataweza kuondoka mpaka pale ambapo atafanikisha kurejesha kumbukumbu zake. Sasa nafikiri ni nini ambacho kinafuata kizaazaa ndani ya nyumba tena, kwa sababu Mkali ameshaambiwa akae mbali na bibi, na bibi anasema yupo tayari kwa ajili ya kutoka katika hili jumba. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya mzigo bomba sana wa LOVESONG of Illusion ya The Chosen One. Kama kawa kama dawa kama kawaida, endelea kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba sana kutoka ZC Production. Cha msingi endelea kulike, kucomment, kushare ili mambo yaendelee kuwa safi zaidi. Hizi napigwaga kutoka ZC Production, jumba la burudani na The Chosen One. Kesho utakuwa na sehemu safi ya 15 ili kuendelea kuunga mzigo hapa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunamaliza ndani ya wiki hii. Kwa hiyo kizazi zaidi, endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kuifanya familia iendelee kuwa kubwa zaidi. Tunapambana sana kuhakikisha tunawasogezea burudani bomba sana hizi hapa. Langu jina ni Faru DJ wa ZC Production. Hizi chao.